Nam, bila shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania TAKUKURU imeeleza kuwa moja kati ya vikwazo vikubwa vinavyopelekea nchi kuwa katika tatizo la tabia ya kupokea na kutoa rushwa ni uvivu na uwezo mdogo wa Watanzania katika kufanya kazi. Hayo yameelezwa leo na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Dr. Edward Hosea jijini Dar es Salaam wakati akitoa mafunzo kwa walezi na wenye viti wa klabu za wapinga rushwa mashuleni na uraiani ili klabu hizo ziongeze uelewa zaidi juu ya kupambana na rushwa nchini.
Uwajibikaji, kila mtu awajibike kwenye eneo lake. Tuache kusukuma lawama kwa yule au yule. Kila mtu awajibike kwenye eneo lake. Na mwisho, Watanzania tuache kulalamika, tufanye kazi. Uwezo wetu wa kufanya kazi bado uko chini ya kiwango. Tukiweza kufanya kazi juu ya kiwango, nchi itabadilika. Bado hatujafanya kazi.
Tuendelee na Kurasa. Walimu nchini Tanzania wametakiwa kujiepusha kuwa sehemu ya kisababishio cha Watanzania wanaojiunga na shule za sekondari kushindwa kusoma na kuandika kwa wao kuendekeza tamaa na kuwakubali wanafunzi wasio na sifa za kujiunga na sekondari. Hayo yameelezwa leo wakati Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi nchini Tanzania ikitoa taarifa kwa umma kuhusu ajira ya walimu wapya wa shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu nchini Tanzania, eneo la Tanzania bara.
Yaani unaganga njaa kwenye elimu kwamba hukupasi, hukuchaguliwa, lakini kwa sababu ni mbali, ni Kigoma, lini waziri wa elimu au naibu waziri wa elimu atafika ajue kwamba pale umechakachua wanafunzi. Kwa hivyo nani watu wanaganga njaa. Sasa ukimkuta huyo unasema kwamba amepasi kwa kidato cha kwanza, hakupasi, hakuchaguliwa. Mkuu ameganga njaa pale, simu wakuta mheshimiwa 11. Nani walimu anachukua tu 100,000 anaweka mfukoni, 100,000 anaweka mfukoni, wakizidi na kwa kwake neema zaidi. 11 milioni na kitu nani iko mfukoni. Jamani, hizi taswira zingine tunazishughulikia kwa kadiri ya uwezo wetu.
Wakati huo huo, walimu wapya walioajiriwa wametakiwa kuripoti mapema kwenye vituo vya kazi wanavyopangiwa ili kuepusha adha ambazo zinatokea kwa kushindwa kuripoti katika vituo vya kazi mapema na kwa wakati.
Tayari kule utumishi na Wizara ya Fedha wameshawekea kwenye payroll wale walimu ambao wamesharipoti kuanzia hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 9 yenyewe. Akiripoti tarehe 10, mkurugenzi anakuwa ameshatuma tayari majina kule utumishi na ameshaenda Wizara ya Fedha. Mwisho wa mwezi tarehe 25, mwalimu unakuta hawezi kupata mshahara. Na wataanza kuwapigia ninyi simu kwamba unaona tuanze kuandamana huko kwenye halmashauri. Mwaka jana ilikuwa ni tabu kweli. Kwa hiyo nilikuwa naomba kweli kipengele mkisisitize kweli kwamba walimu wakaripoti tarehe 9, hii tarehe 10 mkurugenzi aanze kutuma majina utumishi kwa ajili ya mishahara ya mwezi husika, mwezi wa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania kimemtaka Spika wa Bunge Anna Makinda atumie mamlaka na kanuni za bunge vizuri ili kudhibiti maudhui, mantiki na maana ya mijadala ya bunge bila kuathiri maslahi ya taifa. Mkurugenzi mtendaji wa kituo hicho Bi Helen Kijo Bisimba amesema hayo leo wakati akitoa taarifa kuhusu tathmini na mwenendo wa bunge, taarifa inayoonyesha uwepo wa mapungufu katika maeneo kadhaa. Ameyataja baadhi ya mapungufu hayo kuwa ni yale ya kiti cha spika wa bunge kutofahamu na kuzimudu kanuni za bunge, sababu za kuvunjwa kwa kamati za bunge, kuzimwa kwa hoja binafsi, mahudhurio hafifu na matumizi mabaya ya rasilimali za umma.
Katika hili, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, wenye viti wa Bunge wana dhamana ya kuhakikisha ushabiki wa kisiasa haupati nafasi kulivuruga Bunge.
Kwa utaratibu huu tutarajie siku moja tutaamka tukamkuta spika amelivunja bunge, iwapo itaendelea, kwa sababu kamati ya bunge ni chombo kikubwa kinachosaidia bunge. Kwa kifupi, ni bunge linalofanya kazi ya bunge. Sasa unapovunja kamati ya bunge, kilichobakia ni kulivunja bunge.
Tathmini yetu ilijikita wakati bunge likiwa linaendelea, kwamba kwa nini taratibu hizi hazikufuatwa, kama ni mabadiliko ya kanuni yasitokee wakati bunge linaendelea, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni hizi hizi ni kwamba ili kufanyia mabadiliko kanuni hizo ingebidi zifikishwe bungeni, alafu naibu spika azipokee, zifanyiwe kazi, then zirudishwe bungeni ili ziweze kuanza kutumika.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika kutoka Dar es Salaam, Tanzania, na kutakia wakati mwema.